Kutiana tiana moyo tu, vitu vya ajabu ajabu tu. Leo kuna wachungaji wanatiatia moyo tu, watu wanakuja kanisani wako ovyo ovyo, anatia moyo tu. Usijali wala sikuhukumu mtu yoyote kwa jinsi ulivyo, maana Mungu haangalii mwili, Mungu anaangalia roho. Ni mchungaji wewe, vaa unapokuja hapa embassy, vaa vizuri. Hatutaki kuona mapaja yako hayo. Hayo mapaja yako hayawezi kuwa mazuri zaidi ya neno la Mungu. Sawa? Jistiri. Unakuja kwenye nyumba ya Mungu, matiti yako wazi. Ukiinama hivi mzigo wote unaonekana, mara titi limechomoka to, limeanguka chini. Unaanza kulihangaika tena kulirudisha ndani. Sasa ya nini hayo? Titi lenyewe halijatulia, hilo linahangaika hivi kama tenga la nyanya. Ya nini yote hayo? Sulibane hukutoka huko nyumbani. Vaa vizuri, jiheshimu, kuwa smart. Vaa nguo ndefu inayopita magoti, usioneshe mapaja yako. Hatuwezi kusema wewe ni mzuri kwa kutembea uchi, wala watu hawatojua wewe sio mzuri kwa sababu ya kujistiri. Haiko hivyo. Unatoa, anakuja kutoa hapa sadaka hapa, namtolea Mungu. Oh. Sasa huku kote huku ni mtihani, huku kote huku unamtolea Mungu yupi? Wababa wamekaa pale mbele wanakuangalia, husikii aibu? Husikii fedhea? Unamfundisha nini mwanao? Unaweza ukaalikwa Ikulu wewe ukaenda uchi hivyo. Kwa hiyo Mungu anachezewa, anaangalia mbinguni. Watu wangu hawako serious. Na ni maagizo mojawapo ya Mungu aliyoniambia. Nenda kawaambia watu wako wajiheshimu na waniheshimu na mimi mbele ya madhabahu yangu.